Kitu mzuri kabisa. Raila anapea mtu chance, uende usaidie raia ama uende utetee katiba yetu ambayo inasaidia wananchi. Wale tunapelekanga huko, kuna wengine wamegeuka, wamekuwa kama panya. Hao watu sio Wajaluo, juu hatujawahi kuwa na watu kama hao. Nani ametolewa hapa? Anaitwa nani? Hii ya Lang'ata, Jalango.
Lakini kuna wananchi wanasema kulikuwa na maandamano na kuna watu wengi walikufa sana, especially watu wa kutoka Nyanza, na watu walikuwa wanatarajia maybe kwa hii talks za Ruto na Raila maybe itazaa matunda yenye itafanya maisha iteremke iko chini, lakini tujaona kama maisha bado imeteremka. Wewe kama mtu wa Nyanza, kama mtu wa ODM, unaweza sema nini kwa hilo?
Hata sisi tumeenda maandamano na hapa kwetu watu wamekufa, na tulikuwa tunataka maisha bora. Na hiyo maisha bora ndio ilifanya tukaenda maandamano juu baba akituambia tunaenda. Baba akituambia kitu lazima tuende. Na hii kitu tumefanya na hakuna kitu matunda imekuja. Hakuna matunda hata tusidanganywe ati handshake imeleta kitu. Hakuna handshake, nimekuambia hakuna handshake. Ilikuwa Raila na ya Raila na nani na Uhuru. Hii ya Ruto hakuna handshake. Hii ni wanataka Raila atoke Kenya, ni kama wanataka kufukuza Raila kwa wananchi, na hiyo watoe kwa mdomo yao. Raila hata akienda huko atarudi. Kwa hivyo watoe kwa hiyo akili yao ati wametoa juu. Kunasikia kwa media unapata kama kwa news mwingine anasema ai, huyu mjinga, oh, huyu mjinga, huyu mjinga ndio bado wetu. Huyu mtu akishatoka hata maisha itarudi tu kawaida. Kwani Raila na alikuwa ameweka hii uchumi ikakuwa kubwa, ikakuwa ngumu. Raila si president. Ule mtu president ni Ruto. Na huyo Ruto kama hataki kurudisha maisha chini, awache kupeleka Raila
Unadhani mpaka sasa hivi Raila akitoka, nani atasimama kama opposition mwenye atafanya Ruto afanye Ruto asilale?
Na hiyo ndio kitu nakujia. Hiyo mule mtu tunataka akue kama position ambayo tunaweza enda nao na kichwa yetu inaweza enda pamoja. Ni Babu Owino. Hiyo ndio inaweza fanya Kenya tukuwe na opposition kali, lakini si mtu mwingine. Juu wale tunakuanga nayo sisi tunaendanga Raila akisema maandamano ako hapo, tunapigwa na yeye pamoja. Kila kitu kila pali tunaenda na Babu Owino. Hakuna mahali tumewahi saa kosa Babu Owino. Kwa hivyo sisi hatujasema ati hiyo ni ukabila ama nini. Juu sisi kama tukiangalia maandamano zote hakuna kabila na kufa. Ni Wajaluo ndo napelekwangwa Nyanza na ni wengi, na ambapo hiyo kitu Raila afikirie kabla aende huko. Juu huko ndio kuna ile kitu inaitwa justice. Huko akienda na akumbuke wale ambao waliuliwa kutoka anse siasa yake. 2007 tuliuliwa, 2013 tumeuliwa, 2017 tumeuliwa, 2022 hii tumeuliwa. Na tutakuwa tukiuliwa sisi wananyanza kila siku kila siku tunafaitia demokrasi Kenya. Hii Kenya si Wajaluo peke yao. Hii Kenya ni ya watu wote, lakini watu wale wanaletanga demokrasi ni Wajaluo. Juu inasemekana kama mahali inaletwa demokrasi lazima damu imwagike. Na hii damu yetu kila siku kila siku ni damu ya Wajaluo, si wa Kikuyu, si wa Kamba, si wa Luhya, ni damu ya Jaluo. Na ndio tunasema baba akitoka akienda akumbuke watoto wake ambao walikufa wakiwa na tumaini ya kuvuka mahali alikuwa amesema tunaenda Jordan.
Akumbuke.
Kwa watu wanadhani maybe Raila anakuwa anatumia vijana ama wana ODM kujitafutia nafasi yeye mwenyewe. Unadhani kuna kaukweli kokote hapo? Wewe kama mwana ODM.
O, mimi kama mwana ODM, Raila anafanya kitu mzuri kabisa. Raila anapea mtu chance. Uende usaidie raia ama uende utetee katiba yetu ambayo inasaidia wananchi. Wale tunapelekanga huko, kuna wengine wamegeuka, wamekuwa kama panya. Hao watu sio Wajaluo. Juu hatujawahi kuwa na watu kama hao. Nani ametolewa hapa? Anaitwa nani? Hii ya Lang'ata. Jalango. Amekuwa hata nyinyi mlikuwa ameanza kama nyinyi. Hata nyinyi mnaweza anza tu kama yeye tu. Na juu ya Raila ameenda kaingia parliament. Aji atetee kwao ile kitu ameona nje. Na kuna siku tumeshaiona Jalango amesimama akisema mimi na support hii ama napinga hii. Juu sasa yeye ameenda pale kusema yes, ni tumbo imempeleka. Amesahau wale wamempeleka. Ni hiyo Raila anasema, baba anasema ti one term ni kuenda. Kwa hivyo amebaki na miaka 2 afunge virago zake. Hao ni wanasemanga ati baba sasa ameenda, hakuna mtu atainuliwa mguu mikono. Waambie wasahau. Sisi kama Wajaluo ama sisi kama wana ODM, sisi tunakuanga kichwa moja. Ukishakataa Raila hata sisi hakutambui. Hiyo umeisha, umeisha.
Lakini pia tumeona kuna kijana anaitwa Eric Omondi ambaye ni mchekeshaji. Tumeona siku hizi anasaidia sana wananchi. Unapata anatengenezea watu bridge. Mama kama ni mgonjwa anampeleka hospitali. Kuna watu wengi wanapendekeza ati yeye ndio mpatie nafasi ya pale Lang'ata a replace Jalango. Unaweza sema aje kwa hilo?
Oh, hiyo hata kwanza naweza sema, hata aseme hata leo. Hata sema hata leo hiyo, hata labda tunaweza kumtoa tu hapo. Aweke Eric Omondi. Juu Eric Omondi amesaidia. Sisi tulikuwa tunaenda maandamano, na ukitoka maandamano unatoka hata na unga. Unapata anagawia watu unga. Jinsi tunafaitia wengine. Kama huwezi enda na kuambia kama huwezi enda kufight ama umeogopa, we kaa kwa nyumba. Wale tunaenda nao watatoka na unga wakirudi wapi? Nyumbani. Juu anatamani wana Kenya waishi mzuri. Huyo ni mtu akona utu kama Raila. Raila hana kitu, tuseme Raila hana kitu, lakini ile kitu inatoka kwa mdomo yake inatufurahisha juu analia maslahi ya wananchi ambao wako chini. Hapa hii serikali ya sijui nini walituambia vizuri ati mahasla. Sasa si mahasla. Sasa wale ukipata wale anachagua sahihi ni mahasla, si mahasla. Mama wa mboga sahihi anafanya nini? Anataki, yani anakulwa kushinda hata vile alikuwa amesema. Sasa unapata mwingine anatembea kama watu wa Kanjo, wanatembea wakiokota mbao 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 kwa mama mboga. Hiyo mama mboga ukishamkota mbao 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 kila siku, hiyo unamsaidia ama unamrudisha chini? Si unamwambia sasa tukue vitu zake aende kwa nyumba. Ha? Umefunga kuku yako, kuku na pesa yako. Hiyo kuku unataka upewe, ati utoe ushuru. Wako karibu hata kutuambia hata hizi manguo tunavaa tutoe ushuru. Manguo pia tunatoa ushuru. Hakuna kitu Kenya hii hatoi ushuru. Kichwa yako ukienda kunyoa ushuru. Na hiyo kitu kama watu wa ODM hatutaki mtu ambao tukipeleka anaenda nageuka. Au watu wengi hawarudi. Hawarudi.
So unasema Lang'ata ni ya Eric Omondi.
Hawarudi. Nani kuna mwingine ule wa nini? Ule wa game. Hao tu hizo ni vifaranga sana ni za Kidero. Hizo vifaranga ni za Kidero. Wakati walikuwa City Hall. Hizo ni vifaranga za Kidero wakati walikuwa City Hall. Wameanza City Hall, Kidero amempangia akakuwa City Hall, amerudi hapa. Ha? Sasa unapeleka mtu unafikiria ni mtu mzuri.
Kumbe ni mtu ambao si Mjaluo.
Maybe tukimalizia, una message gani kwa Wakenya na labda pia mmejipanga aje hapa Dandora kisiasa?
Oh, sisi tuseme kama mimi ningependa Raila Amolo Odinga, niko na machozi moja, machozi ni moja, anatoka Kenya, anatuacha na nani? Sisi tunalia, anatuacha na nani? Although ni huko anaenda, lakini hapa Kenya ametuacha na nani? Tuko na uchungu, anaenda juu hakuna mtu atatutetea kama wananchi. Atajitokeza aanze kuvurukana na serikali. Hakuna mtu anaweza kuvurukana na serikali kama si Raila. Na sasa akienda huko, sisi wana Kenya tutabaki na nani? Ya pili, tukirudi hapa Dandora yetu, hapa Dandora tumekaa, mimi niko na 24 years hapa Dandora na tumeshachaguana, nimeshachagua watu wengi, bado tunachagua watu wengi hapa. Ile kitu tunaona changamoto ile tuko nayo sahii kama ODM, ningesema uchaguzi inakuja na tunapewa mtu na sisi tuna support, na ikifika wakati wa sasa tunataka watu wa ODM na hatuoni, tunakuwa na vitu mingi. ODM kuna kuanga na vitu, kuna kuanga na kila kitu nakuja, lakini hapa phase 4 kuko na hapa hiyo ofisi unaona hapa Raila ndiye alianzisha, alikuja akakaa hapa hapa mahali tunaongelea hapa, mpaka wa leo hatujawahi ona Raila. Tukisema tunakuja na Raila, kuna wengine wana grab. Na hapa ndio mwandilishi wa Raila kuanza 2097 alikuwa hapa kwa hiyo ofisi ikiwa nini sahi mpaka sahi unaona weka tire, na hatujawahi sahau Raila. Kwa hivyo sisi kama wanadandora, sisi hatuna ubaya. Kuna MCA pia tulipewa, anafanya kazi yake, anatulinda vizuri kama watu wa ODM. Lakini hii uchaguzi tulikuwa tunasema hii ya grassroots isifanyike vibaya, watu wasiende kwa hoteli wakuje na hizo vitu wanakujanga nazo. Tunataka wanadandora ndio wanachagua mtu anachaguliwa. Hata ni wamefanya mzuri kuvunja hiyo kitu election board hapo kwa Muma. Kina Muma wameharibu ODM, walikuwa wanataka kuharibu ODM, lakini ile kitu wamefanya ni kina Muma. Kuna mwingine sijui anaitwa Duoro Ngwen. Wawache wa raia wachague mtu ambayo ni wa ODM. Tafadhali, hiyo ndio maombi yangu na wawafikishie.
Asante sana.